La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha
Illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha أحب لقاء الأحباب في كل ساعة لأن لقاء الأحباب فيه المنافع.
illa Allah. La ilaha
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله فيا قرة الأحباب تالله إنني على عهدكم باقي وفي الوصل طامع.
illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
حرام على قلبي محبة غيركم كما حرمت يوما لموسى المراضيع.
La ilaha illa Allah. Tuitikieni jamani.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, laqad nabat fi qalbi minkum mahabbati kama nabati تحتين الأصابع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
La ilaha illa Allah.
أحب لقاء الأحباب في كل ساعة لأن لقاء الأحباب فيه المنافع.
La ilaha
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
la ilaha illa Allah. Hapa tukae inshallah. Naomba tukae kwa utaratibu ambao uliwekwa.
Ewe mwingi wa imani, tuwausi na shaka, tukupende pendo gani, pate ridhi ya Rabbuka. Ewe mwingi wa imani, ewe mwingi wa imani, ewe mwingi wa imani, ewe mwingi wa imani, tukupende pendo gani, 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 tuwe nawe peponi kwa siri hata bayani, wa kheri toka tajika, kwa siri hata bayani, wa kheri toka tajika, mioyo yetu ni duni, haijui pa kushika. Mioyo yetu ni duni.
Mahenge, na nipo kwa niaba ya OCD Mbeya mjini, lakini pia ndio afisa polisi jamii, afisa ushirikishaji wa jamii ndani ya wilaya ya Mbeya mjini. Tumekuja leo katika kusanyiko hili la jumuiya ya kina mama wa Kiislamu Ili tuweze kushare na nyie mambo muhimu katika swala zima la malezi ya familia. Tunajua kila mtu anajua wajibu wake katika swala la malezi ya familia, lakini tunakumbushana, ulimwengu tulionao sasa hivi sio sawa na vile sisi tulivyokuwa. Sisi tulikuzwa, hakukuwa na mambo mengi, lakini sasa hivi kuna mitandao yani kumekuwa na teknolojia imekuwa.
Shukran sana, asante sana. Ninakuomba kwa mara nyingine kakaangu, shekhe wangu, Shekhe Walid Alhadi, nikusumbue. Zipo zawadi chache ambazo JUAKITA mkoa tumeziandaa, na tumeziandaa kwa watu maalum na kwa sababu maalum. Watu wote ni wa kwetu na wote ni maalum, lakini tunazo sababu za kukuomba wewe mgeni wetu rasmi uwapatie wafuatao zawadi zetu hizo. Kila mmoja atakuja kuipokea hapo kwa sababu yake. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ningeomba kwa heshima na taadhima apokee zawadi. Mtu wa kwanza kabisa tunamuomba shekhe wetu na kadhi wetu, kadhi wetu wa mkoa wa Mbeya, tunakuomba upokee zawadi yetu kutoka kwa mgeni wetu rasmi. Na hili ni kwa sababu shekhe tumekuwa tukishirikiana na yeye kwa mambo mengi mbalimbali ya hapa mkoani Mbeya, lakini na wilaya zake, akiwa msemaji wetu akitufikishia salamu zetu za JUAKITA kwa JUAKITA wenzetu kwenye wilaya zote ambazo amekuwa akitembelea. Shukran sana. Mtu wa pili kwa upande wa huko wa kina baba ni JUAKITA, tukiwa na jambo letu tumewatumia sana wanafunzi wake, lakini pia naye kwa lolote ambalo tumekuwa tukimuomba na kumtuma huku na kule, amekuwa akitufanyia na akitekeleza. Na naomba tu niwaambie zawadi zetu ni ndogo mno, lakini zipo zawadi ambazo mlikuwa mmeandaliwa na Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kutokana na dharura ya safari jana niliyokuwa nayo, zile zawadi zimesahaulika, lakini inshallah zitakuja. Kwa hivyo tumeamua kufanya hilo ili iwe ni mfano wa zawadi, lakini Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam amekuandalieni zawadi kubwa ambazo zimesahaulika Dar es Salaam, lakini inshallah ziko njiani, zinasafiri, zitakuja na zitawafikia. Lakini kwa kuwa tuko hapa, bora mpokee kwa hivyo ambavyo mnaweza kupokea. Kwa upande wa wanaume, mtu mwingine ambaye naomba nimlete mbele yako mgeni wetu rasmi ni ndugu yetu Omar kutoka Chunya. Huyo Omar ni mlemavu, lakini kila JUAKITA tulipokuwa na jambo letu, kila JUAKITA tulipokuwa na jambo letu ambalo limekuwa likihusisha wanawake na wanaume, hajasita kutoka mbali, kutoka Chunya huko akatufata, akaja akawa pamoja nasi kutoka Tukuyu, kutoka Rungwe. Omar kutoka Rungwe. Omar wa Rungwe, tafadhali popote ulipo, naomba uje upokee zawadi yako kwa mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Shekhe huyo ndio Omar, tena amesilimu na haachi kwenda kufanya ibada ya swala mpaka swala subhi. Mashehe ambao wanakaa pamoja naye wanatuambia anatoka akaenda kuitekeleza ibada.
Takbir! Takbir!
Shekhe anasema na yeye anamuongeza zawadi nyingine. Takbir! Takbir! Basi na mimi nichomekee hapo hapo kwa watakaotaka kumuunga shekhe mkono kwa ajili ya kijana wetu huyu, basi na wao ruksa, tusimwache mgeni peke yake akaunga mkono huo. Ruksa kama ni akina baba akina mama, basi ruksa kumuunga mkono shekhe wetu Shekhe Alhad Ibn Umar kwa hiki ambacho amekitoa. Tuunge mkono, tuunge mkono. Sadaka ndo hii, sadaka ndo hii jamani. Tunatoa sadaka huko sehemu tofauti tofauti, basi sehemu moja wapo ya kutoa sadaka ni hii kwa huyu mtu ambaye ana mahitaji maalum. Hebu fikiria, ametoka Tukuyu Kuna mtu yuko hapa hapa Soko Matola hajapata fursa ya kuja hapa na hana kazi yoyote, kakaa tu nyumbani. Baadaye anasema tu Waislamu hawana kazi, wameenda kufanya vitu ambavyo havieleweki pale. Lakini huyu katoka Tukuyu kaja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono akina mama wa JUAKITA. Kwa nini safari hii asiione ikawa ina raha juu yake? Safari hii kwake itakuwa ni nzuri na itakuwa ni safari mojawapo ambayo kwa kweli hatoisahau. Akina mama JUAKITA tunashukuru sana. Basi naam, tumalizie hapo ili tumalizie na ratiba, lakini pia tuotoe watu mashaka kwamba tupo ndani ya muda wa swala na tunatarajia 7:30 shughuli yetu itakuwa imekwisha baada ya kuongea mgeni wetu rasmi. Baada ya hapo insha Allah tutaingia kufanya ibada ya swala. Tupo ndani ya muda, hakuna shaka yoyote. Karibu Birahma.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mashallah. Tunashukuru sana kwa mwongozo ambao umemuonesha mgeni wetu rasmi ambao umeitikiwa na umma wa watu ambao wamehudhuria hapa. Mashallah, kongole sana Alakhi Umar kwa kuwa na jitihada kubwa mno katika dini. Allah akuzidishie wewe pamoja nasi. Tukiendelea na zoezi letu la zawadi, tunahamia kwa upande wa kina mama. Kwa heshima sasa na taadhima, ni muombe mweka hazina wetu wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam Bi Hawa Nakam kwa jitihada na kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya kututunzia fedha zetu na kutupa miongozo, na kuomba Bi Hawa Nakam mkoa wa Mbeya uende kupata zawadi pale kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Anayefuata ambaye anatakiwa ajiandae ni katibu wetu wa JUAKITA mkoa Bi Fatma Almasi. Huyu hata ukimwamsha saa 8 za usiku ukamuagiza jambo la utekelezaji, bibi huyu amekuwa akilitekeleza. Katibu Fatma Almasi, kwa niaba ya kina mama wengine wa JUAKITA, nenda kapate zawadi yako kwa mgeni wetu rasmi. Watatu ambaye naomba apate fursa hii ya kipekee kupokea zawadi kwa mgeni wetu rasmi ni Mama Semfuko, katibu wa JUAKITA wilaya. Mama Semfuko, katibu JUAKITA wilaya, kapokea zawadi yako. Huyu mgeni wetu rasmi amekuwa akisimamia zoezi zima la uendeshaji wa dawa wilaya ya Mbeya mjini. Amekuwa akikusanya kina mama wa Kiislamu na kuwalingania kwa dawa, kuwapa mafunzo ya dini yetu, na hilo hajawahi kuliacha. Kwa heshima naomba na yeye apokee zawadi yake. Pia ni haja tu huyo, mashallah. Hao ndio walikuwa kwa niaba ya kwetu sote kwa upande wa wanawake, lakini pia upande wa wanaume. Wa mwisho kabisa na kwa kipekee kabisa ni shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye zawadi yake maalum ni maboksi ya vitabu kutoka mkoani Dar es Salaam kwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeshindwa kuvileta hapo vyote, ni hivi hapa sasa, sijui mtakabidhiana vipi. Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda kwa shehe wa mkoa wa Mbeya. Allahu Akbar. Hilo ndo zoezi la mwisho. Vitabu ni hivi hapa, nitatupa muongo. Naam, shukran. Sanko, chukua masafu moja hapo yenyewe kama sample au boksi moja yenyewe.
Kuna masafu alafu na juzu humu. Kuna box moja lina juzu.
Kutoka kwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kuja kwa shehe wa mkoa wa Mbeya.
Ligeuze. Ligeuze, ligeuze.
Naam, naam. Shukran sana kwa hapo. Naomba nikushukuru kwa mara nyingine mgeni wetu rasmi kwa kuweza kuyatekeleza haya ambayo tumekuomba uyatekeleze, nawe kwa moyo mkunjufu umeweza kuyatekeleza. Shukran sana, tunakushukuru. Jazakallahu khairal jazaa.
Naam, shekhe wetu wa mkoa ameshakabidhiwa naye zawadi yake kubwa kutoka kwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Msafiri Njalambaha, Sheikh wa mkoa wa Mbeya, kakaangu mwenzangu sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akufanyie wepesi katika shughuli zako za kila siku, hususan hizi za kuyasimamia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi wa mkoa wa Mbeya, Mwenyezi Mungu nawe akuhifadhi. Katibu wa Baraza la Uislamu mkoa, Mwenyezi Mungu nawe akusimamie mambo yako. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa Mbeya, Mwenyezi Mungu pamoja naye akusimamie na akupe miongozo. Katibu wa Baraza la Masheikh kakaangu Sheikh ambaye ni mwenzangu sana, mwalimu wangu, kakaangu, tulikuwa wote kipindi fulani Misri. Kwa kuchunga wakati, viongozi wote wa baraza mliokuwepo hapa, masheikh wa wilaya, masheikh wa kata na wajumbe mbalimbali, lakini nisiwasahau wenyeji wangu ambao nao hasatan ndio walionialika, mwenyekiti wa JUAKITA mamangu Mwanne, lakini mwenyekiti mstaafu dada yangu Rahma, mweka hazina, katibu na wote wanaosimamisha jengo zima la JUAKITA, wakina baba, wakina mama, wanahabari, viongozi wa serikali mliopo hapa na wadau mbalimbali. Bora ya maamkizi ni yale maamkizi mema. Niwaamkie kwa kuambia asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze maneno yangu mafupi sana kwa sababu sio siku ya kusema, leo ni siku ya kutambuana tu. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetuwafikisha kukutana mchana huu wa leo wa mwezi 4 sawa na tarehe 20 mwezi wa 6 2026 sawa na 1448 Muharram. Ningeomba sote tusemeni alhamdulillah. Tusemeni tena alhamdulillah. Tupate tatu, alhamdulillah. Kwa sababu mwenyewe anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Na sisi sote tuko hapa twapenda kuzidishiwa. Mwenyezi Mungu atuzidishie umri, Mwenyezi Mungu atuzidishie hikma, Mwenyezi Mungu azidishe ubora wa afya zetu, Mwenyezi Mungu azidishe mshikamano, upendo na umoja wetu, lakini Mwenyezi Mungu azidishe masikilizano katika familia zetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia baada ya kuwa na hamu na shauku kubwa ya kuja Mbeya. Mara kwa mara nikiongea na Sheikh Msafiri, lakini kakaangu hapa Sheikh Abasi na ndugu yangu sana bin Umar, yeye amekaa nyuma huko. Huyu ni classmate wangu mimi kwa Sheikh Muhammad Ayubu, na ni mtu alikuwa akinishinda akili, nilikuwa simuwezi kabisa. Uweso bin Umar maskini, daktari wetu bingwa. Tulikuwa mbali sana. Mara kwa mara watu hawa watatu tukizungumza juu ya ujio wangu wa Mbeya. Lakini mwenyekiti wetu mstaafu dada yangu Rahma, yeye asipokuja ofisini atanipigia simu, na Mungu amemjalia uchache wa kupiga simu kwa siku ni mara 10-20, ndio uchache wa kupiga. Wakati mwingine kutokana na majukumu tuliokuwa nayo hatupokei simu, lakini wallahi hakati tamaa mama huyu. Mwenyezi Mungu naye akusimamie mambo yako. Mpaka leo amehakikisha nipo Mbeya, basi Mwenyezi Mungu akulipe. Mimi nianze kwa kuwashukuru nyote kwa ujumla, wakina mama, lakini haswa shekhe wetu wa mkoa pamoja na jopo lako lote. Najua pamoja mmeshirikiana. Leo ndugu yenu kipenzi chenu niko Mbeya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ilikuwa tuje tangu jana, lakini kama ilivyosemekana, al-abdu fi tafkiri wa rabbu fi tadbir. Mja anafikiri tu, lakini mipango ya hakika mwenyewe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amependa leo tuwe hapa, basi na sisi tumepokea hilo. Na washukuru sana sana sana. Na nizijazie shukurani zangu kwa kuwapongeza. Nawapongeza kwa mkusanyiko wenye sura ambayo ukiona tu unajua hapa kuna jambo linafanyika na kuna jambo linatakikana lifanyike. Niendelee maneno yangu kwa kuwafikishia kwanza salamu. Salamu za kwanza zinatoka kwa mzee wetu, baraka yetu, kiongozi wa roho zetu, Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Mungu amhifadhi. Nilimuaga hususan jana, nimemuaga akanambia nifikishie salamu zangu kwa watu wa Mbeya, waambie mimi niko pamoja nao. Na amefurahi sana mimi kuja, na akasema roho yake tunayo hapa. Kwa hiyo chukueni salamu hizo. Salamu ni amana, naifikisha. Na akanambia niwaambie tunakwenda katika uchaguzi. Mshikamano ndio kila kitu. Mapenzi ya kweli ndio faida. Utengano ni balaa. Kwa hiyo ameniambia hayo Sheikh wa mkoa na kufikishia. Anawabariki na anawaombea Mungu katika uchaguzi wa ngazi zote, kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa. Kwa hiyo mshikamane, yeye yuko pamoja na nyie. Lakini katika ukurasa huo huo wa salamu, niwape salamu za wana Dar es Salaam wote kwa ujumla, ofisi ya mkoa, lakini hususan pia nilivyoaga JUAKITA Dar es Salaam inawapa salamu wakina mama wenzao JUAKITA Mbeya, nazo nazifikisha. Akisema wangetamani nao wangeleta angalau watu 10 wenye kuwakilisha katika hafla hii ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Baada ya salamu hizo, nirudi katika kile kipengele cha pongezi. Nimeisikia risala ambayo kwa kweli risala imeandikwa, nadhani unaweza jinsi ulivyosikia ile misamiati na zile jumla zilizokuja mle, nadhani imeandikwa mwaka mzima kwa namna ilivyopangika vizuri, imefahamika, ina ijaz, lakini ina fasaha ya hali ya juu, na kikubwa ina malengo. Mimi niseme nimeipokea, na miongoni mwa yaliyomo nitayafanyia kazi. Nitayafanyia kazi. Nimesikia kuna vipengele vyote vimetajwa kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Nitafanyia kazi, na nisisitize pia mimi hapo katika upande wa elimu kwa kina mama, nawapongeza sana. Kwa nini? Al-ummu madrasa. Mama siku zote ndio chuo. Mimi huwa napenda kujieleza sana. Mimi niseme tu leo mimi ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini mwalimu wangu wa mwanzo na anaendelea kunisomesha mpaka leo ni mamangu mzazi. Kuanzia alifu, Suratul Fatiha, lakini hata vitabu vidogo vidogo vya madhehebu ya Imam Shafi mpaka Muqaddimatul Hadharamia, mimi nimefundishwa na mamangu. Wakina mama wale maafande waliomwakilisha mkuu wa mkoa nadhani OCD, wakati wanasema walinigusa sana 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 sana. Mimi nilikuwa nachungwa na mamangu, naweza kusema kuliko walivyokuwa wakichungwa dada zangu katika kila kitu. Na siku moja aliwahi kuniuliza, wakati tu sijakuwa hivi shehe wa mkoa, ni imamu tu pale Kichangani, Aliniambia, Walidi, wewe unajua kwa nini imamu? Nikamwambia sijui bi mkubwa. Akanambia sababu ni nyingi, lakini kubwa ilikuwa mimi wakati wewe mdogo na kunyonyesha, kabla sija kunyonyesha ukililia ziwa naenda kutawadha kwanza, kisha ndio nakupachika chuchu unanyonya.
Takbir.
Na yupo, nawakaribisha mkipata nafasi mkija Dar es Salaam nitembeleeni nikawaonyeshe, kisha mumuulize jambo hili. Akanambia mimi huyo ndio nilofanya uwe imamu, sikukunyonyesha ila baada ya kutawadha mimi, natawadha kisha ndo nakunyonyesha. Nadhani udhu ule ulikuwa na maana hii. Leo ni shehe wa mkoa. Kwa hiyo wakina mama nawapongeza sana katika kipengele cha kusimamia dini, kwa sababu nyinyi ndio chuo, lakini nyinyi ndio kila kitu. Mtu akitaka mafanikio, akitaka asitake, amtangulize mama mbele, amtangulize mwanamke mbele. Akitaka mambo yaharibike, basi amtangulize mwanamke mbele vibaya baya, mambo yataharibika. Mifano miwili. Mfano wa kuharibika, sote twajua Adamu alayhi salam kaja huku kwa miongozo ya Bibi Hawa, sote twajua. Lakini mfano wa pili wa mafanikio, sote wengi huku Afrika Mashariki Waislamu ni chini ya madhehebu ya Imam Shafi. Watu wengi hawajui Imam Shafi alikuwa na walimu zaidi ya 1000. Katika wale 1300 ni wanawake, ndio mashake zake.
Mashaallah.
Mmoja alikuwa anaitwa Bibi Nafisa, wenyewe wanamuita wanachuoni hawa Nafisa tu ilmi, Nafisa tu. Mimi wakati niko kule Ataba nilikuwa nakwenda Street Zainab kwenda kumzuru Bibi Nafisa, amezikwa kule Street Zainab.
Naam, naam.
Yule mama alivyokufa Imam Shafi aliwaambia wale watu, mkimaliza kumswalia nyinyi Imam Shafi, kabla hamjaenda kumzika, na waomba mumpitishe hapa nyumbani kwangu na mimi nimswalie.
Takbir.
Watu wakamuuliza, Ummu Nafisa, vipi? Mbona walikufa wengi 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 sana hapa mashekhe, hukuomba? Akasema, huyu naomba nimswalie kwa sababu alikuwa angalau anabahatisha kutawadha.
Allah.
Sijui inaeleweka.
Inaeleweka sana.
Tunamzungumzia Imam Shafi.
Shafi.
Imam Shafi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza alimtaja kwa kusema alimun qurashiyun yamla'u tibaqal ardi ilma. Anasema mwisho mwisho huko atakuja mwanachuoni wa Kikuraishi atakayejaza dunia yote elimu. Wanachuoni wanakubaliana kwamba yule alikuwa ni nani?
Imam Shafi.
Imam Shafi aliyobashiriwa na Mtume, alimun qurashiyun yamla'u tibaqa al-ardi ilma. Huyo Bibi Nafisa anasema katika wanafunzi wangu yeye ameuelewa udhu. Na napenda JUAKITA Mbeya apatikane Mama Nafisa mmoja aseme angalau Sheikh Msafiri anajua kutawadha.
Takbir.
Ni wakati wenu. Masala ya kusema wanawake hawawezi sio fikra ya Kiislamu, ni fikra ya Kiyahudi kwa maana ya kutaka kuwadogeza watu. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu amewatanguliza wanawake. Msafuni kuna sura ya wanawake na hakuna sura ya wanaume. Hamna sura rijali. Au ipo? Si ndio kawamuna nyinyi? Sasa kawamuna hamna sura. Kawamuna ya vipi sasa? Lakini iko Suratun Nisa, na ndio sura iliyosheheni katika hukumu za Qur'ani nyingi katika Suratun Nisa. Qur'ani ina vipengele vya ahkam nyingi vimetajwa humo katika Suratun Nisa. Sasa wanawake ndio kila kitu. Mimi niwapongeze kwanza kwa kujua kwamba kuna mwaka wa Kiislamu.
Mtu ukimuona hivyo anajua kwamba kuna mwaka ukapinduka, ujue ana mambo mengi, lakini makubwa mawili. La kwanza, anajitathmini yeye kama yeye kabla ya kuangalia mambo yake. Anajua kwamba kaja ulimwenguni na iko siku ataondoka, na ujio wake na kuondoka kwake kunahitaji siku. Kwa hiyo siku azithamini. Ana umri, umri ulioanzia utoto, ujana, utu uzima. Kwa hiyo kila mwaka unapopinduka, yeye anakumbuka nimemaliza mwaka na kwenda katika mwaka mwingine, nimekuwa mbali na dunia na likaribia kaburi. Hiyo ndo maana yake kwamba siku ziko namna hiyo, zinampeleka mtu kadri anavyoingia siku nyingine analikaribia kaburi lake na anaikimbia dunia yake. Mimi nikimwona mtu namna hiyo namthamini na namuheshimu sana, kwa sababu amejua kwamba siku zinakwenda mbio sana na sehemu iliyokwenda hairudi, na hakuna kitu chenye thamani kwake yeye zaidi ya siku. Wanachuoni wamesema hivyo. Hizi siku au hii miaka hii, alama zake kubwa tatu. Ya kwanza, ma madha ma yaudu, sehemu iliyokwenda hairudi tena, hairudi tena. Hakuna mtu anayetamani hapa asiyetamani kurudi jana. Hata mimi pamoja na makoti na miaruma hii natamani nirudi umri ule wa mtoto pale. Kwa sababu gani? Ukiwa umri ule silaha yako kubwa ni kilio tu. Ukiwa na njaa ukilia utapewa. Ukiwa unaumwa ukilia watu wataacha kazi zako watakupeleka hospitali. Ukiwa yani silaha kubwa ni nini? Sasa mimi umri huu nikilia watu watanifanya nini? Na hivi nilivyo na macho makubwa, wewe mwendazimu, futa machozi yako bwana, kilileni. Lakini huyu akilia hapa sote tutaamanika, tutamtafutia anacholilia. Kwa hiyo hakuna asiyotaka utoto. Na kadiri unavyokuwa ukiingia katika uzee ndo kabisa mambo ya hovyo kabisa. Kila mzee hajitaki mbele za watu. Ukitaka kumpiga picha, mambo gani bwana, kupigana pigana picha. Chunguza, njoo na kamera yako mbele ya kibabu au kiajuza, atakwambia una adabu wewe, maana kiashaona unamtania. Lakini ukiwa mdogo mdogo hivi unapenda wakati wote kupigwa picha. Nakumbuka kuna kisa kimoja, muda ndo hatuna, lakini kikate. Kuna mzee mmoja aliwahi kufiwa na mkewe. Alipofiwa na mkewe ikawa, na kwa bahati nzuri alipata watoto wa kiume watupu. Wakawa wale watoto wanapokezana namna ya kumlea mzee, leo huyu, kesho yule, kesho. Mpaka siku moja wakasema, jamani, sisi tunakaa mbali huko na mzee yuko kijijini, mnaonaje tukamtafuta mtu wa kutusaidia hii kazi? Wakakubaliana, mtu wenyewe nani? Tumtafute kijibinti kidogo